Maji wa Mashwishwi TV, karibu tena. Tunazungumza mchezo masaa 24 na hii ni ripoti ya mchezo ambao tayari umemalizika kule Mbarali Mbeya, mchezo ambao umechezwa Ihefu FC dhidi ya Young African, mchezo ambao umeweza kugusa hisia za mashabiki wengi sana ambao wapo wameweza kutizama mpira leo, lakini pia mashabiki wale ambao ni kindakindaki kabisa umeweza kuumizwa nafsi na matokeo ya mchezo huo. Lakini pia kwa upande mwingine mpaka baadhi ya watu wameifariji Yanga kwa kipigo ambacho umeweza kukipokea pale Mbarali Mbeya dhidi ya Ihefu goli 2-1, magoli ambayo yalifungwa kwa utaalamu mkubwa sana. Wengi wakafika mbali. Kwa nini Young African imekuwa ni timu kubwa sana, lakini imekuwa ikifungwa na Ihefu? Ni maswali mengi ambayo yameweza kuulizwa sana na watu wengi sana, na wengi kama unavyojua, baadhi ya mashabiki wenye roho nyepesi wamekata tamaa na kumlaumu sana kocha Gamondi, lakini Haji Manara ameweza kuwafariji na kuwatia moyo kwamba hakuna timu ambayo haiwezi kufungwa. Wanayanga wanatakiwa wawe na subira katika kipindi hiki ambacho Young African amepokea kipigo tena kwa awamu nyingine au kwa msimu mwingine dhidi ya Ihefu. Ikumbuke tu kwamba timu ya Ihefu SC ndiyo iliyovunja unbeaten ya Young African. Lakini pia kama mnavyojua moja kati ya mchambuzi Jemedari Saidi kutoka pale EFM ameweza kutoa takwimu zake baada ya mchezo huo, mchezo ambao umemalizika ndani ya dakika 90, dakika 6 za nyongeza, mchezo ukiwa umejaa vimbwenga vingi sana, ambapo golikipa wa Ihefu alirushiwa chupa za kutosha sana, lakini pia ilionekana benchi la ufundi la Young African wakigombana na baadhi ya wachezaji wa Ihefu. Kupitia kamera za Azam TV ziliweza kunasa matukio mbalimbali ambayo hayakuleta tafasiri nzuri katika mchezo huo wa Ihefu dhidi ya Young African. Jemedari Saidi ameweza kuandika kama ifuatavyo. Ametoa neno lake majira ya jioni baada ya mchezo kumalizika. Aliweza kuandika kama mlivyosikia huko Ubaruku kwamba ule msemo wa maji hayasahau baridi umedhihirika. Ihefu kamla mtu wake kama kiangazi kilichopita. Binti Kadhumari the Voiceless. Ukitizama hapa maneno ya Jemedari Saidi yameonekana kama ya uchokozi sana kwa mashabiki wa Young African, mashabiki ambao hawamkubali sana Jemedari Saidi kulingana amekuwa akizungumza namna ambavyo yeye anafahamu kwamba Young African ni timu ndogo sana, ni timu ya kawaida ambayo haina viwango vikubwa kama Simba Sports Club, na mashabiki wamekuwa wakimtukana sana, kumtolea shombo nyingi sana. Na tukitizama baadhi ya maoni hapa 528 ambayo yameweza kuzungumzwa na mashabiki wa Young African, lakini pia wadau wa mpira nchini Tanzania. Huyu anaitwa Umwanda Matendo, Yanga itakutesa mwaka huu. Mwingine akasema ila Manara hakukazi vizuri, kumlazi. Ukitizama hapa komenti ni nyingi sana. Mwingine anasema baba yangu mdogo Jemedari, mimi ni mwanao, nasema hivi hakuna wa kukupinga, hakuna kukupiga kiwiko wala kukupiga singi, wewe kanyaga twende. Tumechelewa sana baba. Mwingine akasema this is football, today you win, tomorrow you lose, it is happens when you are at very best, it's even worse because you own the attention, so people will react and it's okay, but in the end you can't disagree that we are the best team in the league, and whoever plays against us will always come out strong and strategical organized. The team did not play well today, but that will not undermine that this team has done so far. It is just the fourth round and we have the road games ahead for us. The only things we need is to focus on the next matches and win them all things. We want to be champions again for the next 10 years consecutive. It still be a belief in a manager, coach and the players, and always will. They are true wanajeshi, and I'm pretty sure we will get back to our winning ways. Daima mbele nyuma mwiko. Haya ni maneno ya shabiki wa Young African. Mwingine anakuambia mechi 10 pointi 30 magori 50 kiko wapi? Haya ni maneno ya mashabiki. Mwingine naona umepata trending sasa, kazi kwako bata wewe. Mwingine anakuambia ni hapo wamemaliza game, wanaanza tu, hawajaleta majembe ya kimataifa. Mwingine anasema Nzala umeanza ushabiki baada ya kuchambua kuwa Yanga walikuwa dhaifu wapi na EF walikuwa wadhuri wapi, ilipata faida kupitia mchambuzi wa Nzala Ndeglesi wa Hedi. Mwingine akasema kikubwa ubingwa na hayo mengine ni story tu, walitukanda na tukawa ondoka na kikombe. Tukutane mwisho wa msimu. Mwingine anasema aliyekula kala tena ubaruku, kuna ubaruku nini huko? Mwingine akasema sisi Yanga tunashukuru kwa matokeo mazuri. Mwingine akasema akili ni nywele, sijui kwenye kipara hakuna akili gani wide. Mwingine anasema da, bado hawajasema mpaka waseme. Mwingine anakwambia aliyekula kala bwana. Mwingine anakwambia wewe utalogwa muda si mrefu, Jemedari Saidi. Mwingine anasema kila mwaka Ihefu anatoa bla bla ya utopoloni pale getoni kwake Highland Estate. Mwingine anakwambia bado hawajasema, watasema tu. Mwingine anasema nimependa hapo kwenye kumla mtu wake, hapo umeupiga mwingi Jemedari Saidi. Mwingine anasema watu wanapasha viporo tu. Mwingine anasema matokeo yanakufurahisha ila tukishinda huposti matokeo kiazi wewe. Mwingine anakuambia siku ya leo sijui nitaanza kusikiliza redio gani kipindi cha michezo, niwasikilize wale wazee wa rotation na intensity ya Yanga wanavyocheza na ubora wake, maana redio almost 99% wachambuzi baadhi waiona ndo alfa na omega, haitafungwa na hakuna mtu aliyekuwa anaona makosa yake toka mechi na Namungo. Sasa wanasubiri wote leo na kesho, viva Simba kesho. Bana, haya ni baadhi ya maoni ya mashabiki mbalimbali hapa nchini Tanzania wanaofuatilia mpira ambao umeweza kuzungumza baada ya Jemedari Saidi kutoa maoni yake ya mchezo.